Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia mada ambazo ziko mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nifanye mambo mawili. La kwanza ni kuzipongeza taarifa za kamati zilizowekwa mezani, na kwa niaba ya wizara niseme tumepokea mapendekezo na maelekezo ambayo yamewekwa kwenye taarifa hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo yaliyotolewa na kamati kwa niaba ya bunge zima ambayo yameungwa mkono na bunge zima ni maelekezo ambayo serikali haina pingamizi nayo, na hii ndiyo kazi ambayo tumeendelea nayo mara zote. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wala hapajatokea ulegevu katika eneo lolote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachojitokeza nilisema katika kipindi kilichopita na narejea tena kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, kilichojitokeza ni kweli bajeti yetu imeathirika katika kipindi cha kuanzia mwaka jana na mwaka huu. Na kwa kuwa bajeti imeathirika, serikali imekuwa ikipambana kuhakikisha kwamba shughuli zote hazikwami. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatoa mifano michache. Mwaka jana katika muda ambao bunge litakumbuka, tulipita katika muda ambao barabara zote za TARURA na za TANROADS zikiwa zimeharibika. Hii iliathiri sana bajeti yetu na mtiririko wake wa kawaida. Kama vile hiyo haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipita kipindi ambacho mgao wa umeme ulienda kutunyemelea katika hali mbaya sana. Bunge litakumbuka mgao wa umeme ulishashika kasi yake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na njia mbili za kushughulikia jambo hilo. Ilikuwa ama tutafute mitambo ya kukodi ya dharura au tuharakishe ukamilishwaji wa bwawa la umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulifika wakati tulikuwa tunalipa certificate zaidi ya bilioni 400 kwa mwezi kwenda kwenye mradi mmoja wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya aina hiyo sio ndogo, na hauwezi ukafanya hivyo bila kuathiri athiri, maanake kikapu ni kile kile. Tulikuwa tunagusa hapa tunagusa hapa ili tutekeleze lile badala ya kukodi mitambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lile limefanyika kwa haraka na mradi ule umekamilika. Sasa sisi ndani ya serikali tulijua ndio inawezekana tukapozesha mahali, lakini baada ya mradi ule kukamilika tumepumua. Ndio maana unaona sasa tunarejesha kasi ya utekelezaji kwenye shughuli hizo zingine. Hata kule TARURA fedha hizi ambazo tumezitoa hivi majuzi ni vile tu wakandarasi walikuwa site na walikuwa wanadai, kwa hiyo tumepeleka, zimeenda zimelipa madeni, na hivi sasa hivi tunapeleka tena. Hicho ndicho ambacho tumekubaliana na wenzetu. Hatujakaa tu tukaacha, lakini tulisema kwenye hii ambayo tunaweza tukatatua kwa kukamilisha bwawa letu wenyewe, fahari ya Watanzania, tulisema tufunge mikanda, tutabanabana pata slow sehemu, lakini tutakamilisha, na jambo hilo limekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, si hilo tu, utakumbuka pia maelekezo ya jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alisema tumeshaumia sana katika kutekeleza loti mbili za reli, twendeni tujibane kuhakikisha reli inaanza kufanya kazi. Hata hilo Mheshimiwa Mwenyekiti tulijibanabana kuhakikisha inakamilika, na yenyewe imeshaanza kufanya kazi kutokea Dar es Salaam mpaka Dodoma. Hata hiyo tulijibanabana, tulifunga mkanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, si hiyo tu, pia tulikuwa tunakimbizana na daraja la Kigongo Busisi. Kazi ilikuwa imeshaendelea, ilishafanyika kubwa, ilikuwa inakaribia kumalizika, lakini na kwenyewe tulisema tuikamilishe ili wananchi wale wasipate shida. Hivi tunavyoongea, waziri wa sekta aliniarifu kwamba alitembelea pale, almost imeshakamilika na nadhani inaweza ikazinduliwa muda wote kuanzia sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimkakati, kuliko kugusagusa kaeneo haka na haka na haka alafu utumie mitambo ya dharura, tuliona tufunge mikanda, tuwe na miradi ambayo imekaribia kukamilika, tuhesabu hii imekamilika. Na hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, rais wetu amefanya na limekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilimsikia hata mamangu rafiki yangu kipenzi sana Dr. Ntara akisema kuhusu masuala ya VETA. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hili swala la VETA inawezekana sisi serikali kwa kuwa na matumaini makubwa zaidi na matarajio makubwa zaidi, na yenyewe imetupa shida ya kuweza kuhakikisha kwamba labda spidi ikawa ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wilaya ni zile zile tangu uhuru, zinaongezeka kidogo kidogo, lakini kama mpaka serikali ya awamu ya sita imekuta kuna mikoa na wilaya zaidi ya 60 haina VETA, na serikali ya awamu ya sita ikaamua kuzijenga zote kwa mpigo, mimi nadhani haipaswi kunyoshewa kidole, inatakiwa kutiwa nguvu, inatakiwa kupongezwa. Tumeenda kuzibeba wilaya zote kwa mpigo na mikoa yote iliyosalia kwa mpigo, na fedha inakwenda, sio kwamba tumeacha tu hivi hivi, inakwenda. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazingira ya sasa ya msukosuko wa kiuchumi duniani, kila jambo ni kipaumbele na kila jambo linahitaji fedha. Tumeenda kubeba tarafa zote ambazo tangu uhuru hazijawahi kuwa na vituo vya afya na baadhi ya kata ambazo zilikuwa zinahitaji vituo vya kimkakati, tumeenda kuzibeba zote kwa mpigo. Na kama vile haitoshi, mwenyekiti, tumeenda kuweka kila jimbo lipate kituo cha kimkakati na fedha hiyo itatoka kabla ya mwaka wa fedha huu kuisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kikapu ni kile kile, unaweza ukaona kwamba serikali ina nia ya dhati sana kuhakikisha inatekeleza masuala ambayo Watanzania wanayahitaji, na sambamba na wabunge ambao ni wawakilishi makini wa wananchi wanavyoshauri humu ndani ya serikali. Hatujafanya makusudi kwenye jambo lolote wala hatujalegalega kwenye jambo lolote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeongeza kasi na nguvu na tunafanya kwa jitihada kubwa sana. Mimi nimemshuhudia mama yetu, ni mama jemedari sana kwa mazingira ya dunia inayopita ya kiuchumi. Kila mchumi angemuelewa kwamba naondoa hii miradi kwa sababu dunia inapita kwenye msukosuko. Tena sio Tanzania inapita, dunia nzima inapita kwenye msukosuko. Fuatilieni nchi za jirani, nchi zote za SADC, nchi zote za EAC, fuatilieni mnitajie nchi moja inayotekeleza miradi mingi mikubwa ya kimkakati na yenye mtawanyo kama Tanzania inavyotekeleza. Sasa nikienda kwenye kujibu kwamba hela zitatoka ama zitatoka, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zitatoka, na hiyo ndo kazi niliyotumwa na bado naipenda. Zitatoka hizo fedha, zitatoka fedha zinazokwenda kwenye vituo vya afya, vituo hivi vyote ambavyo Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ameahidi kwenda kwenye kila jimbo zitatoka. Fedha ambazo zimetajwa kwenye sekta ya elimu, sekta ya elimu kwa upande wa miundombinu, maboma, madarasa, sekta ya elimu kwa upande wa mitaala mipya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshakamilisha taratibu na kesho kutwa ambapo tutakuja kwenye andiko hapo, kuna andiko ambalo tutalitoa ambalo litatufungulia, ninyi wenyewe mtatufungulia ili tuende kutekeleza haya mambo ambayo mmeishauri serikali. Kuhusu fedha ambazo zimeongelewa za maeneo mengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya muda sitataja zote. Nikimaliza kikao hiki, hata asubuhi nilikuwa na kikao na wenzetu ambao tunashirikiana nao DMDP pamoja na maeneo mengine. Tumekuwa na vikao ambavyo tunakamilisha taratibu za kuweza kutoa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawaomba waheshimiwa wabunge wajue nia ya dhati ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haijabadilika na tena anatekeleza kwa nguvu zaidi. Nia ya dhati ya serikali ya CCM kuendelea kujitambulisha kupitia kutekeleza mambo yanayowasaidia wananchi kupiga hatua katika shughuli za maendeleo haijabadilika na inatekelezwa kwa nguvu zaidi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaendelea pia kutoa taarifa kwenye kamati jinsi ambavyo tunatekeleza haya maoni ambayo, haya mapendekezo ambayo yametolewa na bunge lako tukufu. Yote tunaenda kuyatekeleza na tunaongeza kasi zaidi kwa sababu tumeona jinsi wawakilishi makini wa wananchi wa Tanzania, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi wanavyosimama kidete kuisimamia serikali na kutetea maslahi ya wananchi ili kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania inapiga hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko committed na hii kazi CCM inaiweza, Dr. Samia anaiweza, na sisi wasaidizi wake tutakuwa bega kwa bega naye ili kuweza kuhakikisha kwamba hakuna jambo ambalo linarudi nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Asante.
Asante sana. Tunamalizia na Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, baadaye watu wa hoja nitawaita.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa letu linapita katika mageuzi makuu ya utekelezaji wa siasa za ujamaa na kujitegemea, ikiwa ni ndoto.